Kuna mapando yamepandwa kwenye familia yako ambayo sio Mungu amepanda, na leo yanawapa maisha ambayo sio ya kwenu. Haya maisha mnayopitia leo yametokana na mapando fulani ambayo adui amepanda kwenye hiyo familia. Leo yanakatika katika jina la Yesu. Mungu hawezi kupanda kitu kikawa kikazaa matunda ovyo. Isaya 61 mstari wa 3 anasema, kuagiza waliayo Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Madabo shiba, the devil is a liar. Mungu hawezi kuwa amewapanda nyinyi and then asitukuzwe. Kama kuna kitu kinaendelea kwenye hiyo familia kisichomtukuza Bwana, kimepandwa na Ibilisi, na leo lazima king'olewe. Nasema leo lazima kiondolewe, leo lazima kifichuliwe na kiharibiwe. Kama unaamini sema amina iliyo hai.